Hello viewers, sisi kama watu wa Nduthi tulipromisiwa kwa hii gava ya kwamba tutapewa helmet ya bure, maisha itakuwa soft, hata mabibi tutapewa bure. Lakini sasa guys, if you're new to this channel, make sure that you subscribe and you comment and you like if you love this video. Now guys, I have a story here. Now hii story yenye iko hapa, hawa wanaume wameamua kulimana. Unaona sasa ni mangumi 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 hivi, unaelewa? Wakati wanalimana, mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Sasa Ruto Day na Gachagua Day. Unaona kwa hiyo video wameamua sasa wanaume watu wangani siku mbili kufuatana wamekuwa wakilimana. Unaona wamekuwa wakilimana, huyu analima huyu mwingine, huyu analima mwingine, mwingine ameona masikio ya mwenzake, mwingine ameona kitambi ya mwenzake. So imekuwa ya kwamba ni kulimana. Unaona kwenye hii video yenye mnaenda kuona hapa. Hey, hii Kenya sasa nakwambia ni soap opera. This is season 1 tumeanza na ndio campaign season imeanza, campaign trail. Guys, kama uko na kura, piga kura vizuri. Piga kura vizuri. Na kama hutapiga kura vizuri, you are on your own. Mtu kama mimi na hii helmet yangu, hautaniona. Are you seeing me? You will not see me anywhere. But guys, hii video ikikubamba, piga tu like, share na comment. Si ndio? Kitu kaa hiyo. Eh? Bye.
Ibalamu.
Rais William Ruto aliendelea na ziara yake katika eneo la Magharibi hii leo akizuru kaunti za Vihiga na Bungoma. Kwa mara nyingine tena, rais aliendelea na siasa za kukabana koo na viongozi wa upinzani.
Kwani mtu amebeba tumbo hivi na kichwa imevimba kwa sababu ya kukula, mnafikiri anaweza kupanga safari ya Singapore?
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua naye hakusita kumjibu rais.
Na wewe nikuambie William Ruto, mwili ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna wamama hapa wako na mwili kubwa na hakuna kitu wamekula. Wengine wakijifungua wanaongeza uzito, si ati kuna chakula wamekula. Sasa wewe William Ruto umeanza vita na ile watu wako na mwili kubwa.
Mimi nawapatia ilani, msinijaribu, nitawamalizia asubuhi na mapema.
Kama tu alivyofanya siku chache zilizopita, Rais Ruto alimpaka tope tena mwanasiasa mmoja kutoka Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Rais Ruto pia alimwelekezea makumbo Gachagua alipohutubia umma katika eneo bunge la Kanduyi.
Alifukuzwa bunge kwa sababu ya mauaji. You have no business lecturing us in the Republic of Kenya. You have no space. And I want to say this without fear of any contradiction. You will lead nobody. You will lead nowhere. And you will lead nothing.
Gachagua naye akimrejeshea Rais Ruto makumbo yake.
Our president has gone berserk. He has lost his cool. He has lost his temper. He has just become another Kenyan. Analia kama panya imeshikwa na mtego.
Wangapi wanasema watu wa ukabila waende, waende, waende?
Na huko Kilifi, naibu rais Profesa Kithure Kindiki ambaye alizuru maeneo tofauti kuzindua miradi kadhaa ya barabara, pia aliwasuta viongozi wa upinzani kwa kile alisema ni kukosa ajenda ya maendeleo.
Alafu wako na Kiswahili mrefu hapa, wanaanza kulecture rais wetu na kumpatia mawaidha, na hao ni watu walikuwa na nafasi ya kusaidia ujenzi wa Kenya, badala ya kusaidia rais kujenga Kenya, wakaanza kubomoa Kenya, wakaanza kuchimba mashimo kwa merikebu.
Stephen Letoo.
Ah, I forgot, I forgot, I forgot, I forgot. Another breaking news, another breaking news. Unaona wakati mafurumbanya zimeanza kuanguka, vitu kaa hizo, watu wameanza kupotezana potezana wakati. Na tena kingine kanaanguka. Mbam bam bam, ni kurushiana juu ya magari. Rusha hii na mimi nakurushia, rusha 5 mimi narusha 10, rusha 10 mimi narusha 20. My friend, kwenye hii video next ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Hey, kumbe Uncle Ruto de anaweza kasirika. Jamaa ameongea makizungu zingine hapo heavy English zenye sisi hatuwezi hata understand. Mimi mwenyewe naenda Strathmore sahi kwenda kulani hizo kizungu. My friend, zimenishika, zimenishika, zimenishika.
Out of decency and respect for the tastes of our viewers, last night we left out a soundbite that now stands as the foundation of a sharp dissent in political discourse. It started in Kiambu, Where former Deputy President Rigathi Gachagua had some descriptions to make.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
President Ruto, the target of an apparent body shaming by Gachagua, picked the baton and took the low road race to the next phase.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will.
Rage was apparent in the president's voice, tone and manner.
You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee? Apotee asipotee?
After Gachagua, President Ruto cast his muddy net wider.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mpunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala kwa huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
Though he mentioned no name, President Ruto's remarks invited some reply.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Kwa mambo kama hayo.
Let's take you back to President Ruto, who was clearly on a roll. His next target was someone in Kitale. He did not mention names.
Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea.
Then back to where it all started, Rigathi Gachagua.
Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Si ndio?
So much for one of the darkest days in Kenya's political oratory. Melita.